Hapa ni Ubungo jijini Dar es Salaam, ilipo mitambo ya kuzalisha umeme ya kampuni ya SONGAS. Mitambo hii sasa imezimwa rasmi baada ya kumalizika kwa mkataba baina ya kampuni hiyo na TANESCO. SONGAS ilikuwa na uwezo wa kuzalisha takriban megawati 185 za umeme kwa mwezi, na kwa uamuzi huu wa serikali, maana yake ni kwamba ni rasmi sasa safari hii ya miaka 20 imefikia tamati. Katika mazungumzo yake na Azam News leo, mkurugenzi mkuu wa SONGAS Anael Samuel amesema pamoja na kuwa wamepokea taarifa hiyo kutoka TANESCO, wataendelea na mazungumzo kuhusu hatima ya kampuni hiyo hapa nchini.
Mkataba wa kuzalisha umeme kati ya SONGAS na TANESCO uliisha rasmi tarehe 31 Oktoba mwaka huu 2024. Na kwa kufuatia hilo mitambo ilizimwa, na kwa sasa hivi kampuni itaendelea kufanya mazungumzo na serikali ya Tanzania, TANESCO na wadau wengine ikiwa pamoja na wafanyakazi wa SONGAS ili kujua hatima ya baada ya mkataba huu kuisha.
Suala la kumalizika kwa mkataba huo limewaibua pia wabunge wa Bunge la Tanzania, ambako mijadala kuhusu mikataba ya kuzalisha umeme baina ya serikali na kampuni binafsi imekuwa ikiibuka mara kwa mara.
Mkataba ulikuwa na muda maalumu kwa sababu maalum. Tulikuwa na mapungufu ya umeme nchini kutokana na hali ya wakati ule, tukahitaji umeme wa dharura. Sasa tuna umeme wa kujitosheleza na unabaki na kwa sababu mwekezaji tayari katika kipindi chote hiki ameweza kurejesha gharama zake, nadhani ni muda mwafaka sasa wa yeye kuangalia fursa sehemu nyingine.
Yawezekana, nina imani baada ya kuisha mkataba huu ambao serikali tulikuwa tunagawana faida na wao, sasa mali ile itakuwa ya serikali, basi hata huduma ile inaweza kupatikana kwa gharama ambayo ina ya nafuu. Kwa hivyo mimi niipongeze tu serikali kwa kuamua hilo, kwa sababu serikali yetu imeamua maamuzi magumu, kwa sababu kama si maamuzi magumu wangeweza kuendeleza pia, lakini kwa vile wao wameamua wakasema sasa tulikofika basi na sisi tunawapongeza.
Mimi nafikiri wakati umefika sasa wa serikali kuachana na mitambo ya kukodi ya umeme na ikiwemo hiyo ya SONGAS, pale ambapo sisi wenyewe tumefika mahali pa kuweza kujitosheleza kwa umeme wetu. Lakini athari kubwa inayopatikana katika mitambo hii ya kukodi ya watu binafsi na makampuni binafsi ni kuongezeka kwa gharama ya kile kinachoitwa capacity charge. Wakati tunalipa energy charge bado tunachajiwa pia capacity charge. Ni kwamba ukiwa umetumia umeme wao au hukutumia, zipo gharama ambazo lazima uwalipe wao. Sasa nadhani wakati umefika wa serikali kuachana pole pole na wale ambao mikataba yao inapoisha na kuachana nao na kuendelea kutumia umeme tunaozalisha wenyewe.
Katika taarifa ya TANESCO ilielezwa kuwa mojawapo ya sababu ya kufikiwa kwa uamuzi wa kutoendelea kwa mkataba huo ni kuongezeka kwa uzalishaji wa umeme hapa nchini, hasa baada ya kuanza kazi kwa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tumie Omari, Azam News, Dar es Salaam.